Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Lakini nikaona kwamba lazima kutakuwepo na uoga tu wa kwamba tukiamua hivi kutatokea hivi, kutaamua hivi kutakuwa, lakini hawajui madhara ya kutokuwa na msimamo na kuwa kuzungumza ukweli, kwa sababu watu watakuwa wanamalizia kesi huko huko mitaani, kama mahakama zenyewe haziaminiki, watamalizia kesi huko huko, wanapigana huko huko. Na mimi kama mwananchi wa Mbeya, kama chifu wa Mbeya, kama chifu hapa, nataka mkoa wangu uwe na amani. Sasa kama mahakama zitaegamia kwa uoga, zitatengeneza wimbi kama ilivyokuwa kabla ile ya mwaka 2005. Mimi sitaki. Kwa sababu sasa hivi nahangaika na uwekezaji kwamba watu waje hapa wawekezaji. Sasa hivi kuna wawekezaji wanaokuja kwa kazi kama 10,000, waje hapa wawekeze ili vijana wangu wapate ajira. Huwezi kusema labda kwa sababu unasaidia labda manini ya mnaita nini? Machinga. Machinga afanye biashara na machinga mwenzake. Machinga anafanya biashara na mtu mwenye hela. Ndio maana anazunguka. Ili nini? Machinga anategemea uwekezaji mkubwa. Ndio maana anaweza kusimama. Lakini ukisema machinga unamsaidia kwa sababu labda unampa, huwezi. Kwa sababu kitu ambacho wanataka wananchi wangekisema hicho, niwaambie vijana wangu. Hawapingi uwekezaji wananchi. Wanapinga mfumo wa uwekezaji. Na hiyo mifumo ipo. Kuna mfumo wa tunaita public. Mimi nazungumza kama msomi, maana kuna ndugu yangu anasema msomi. Muulize, je, umesoma kuliko chifu? Maana mimi nilisoma, sio kusoma tu, nikawa kwanza darasani mbele ya Wachina, mbele ya Oxford University. Sawa, Oxford Brookes University. Sasa lakini mimi usomi wangu hauna maana katika nchi kama siwezi kutenda kitu cha maana. Ndio maana hata Mwalimu Nyerere alituambia wakati anakuja kukuaga. Mimi nilikuwa nakwenda kupitia University of Zimbabwe. Akasema kusoma ni kupambana na matatizo ya wananchi. Kusoma sio kukimbia matatizo. Leo wasomi wenzangu wanachukua usomi kama ni wa kiburi kwa wananchi. Wananchi hajui hayo. Kama umesoma, pambana na matatizo ya wananchi. Vijana wetu wanataka ajira, right? Vijana wetu wana... Kwa nini kwa mfano nikizungumza miradi ingekuja kama ambavyo wangetaka? Kama mama, nashukuru kwamba amekaa kimya. Maana pale kwenye mkutano alitumbukizwa ili aseme kitu. Lakini nashukuru hakusema. Yeye watu wanachotaka, kwa nini sio public private partnership? Kwa nini uwekezaji huu zishirikiane serikali na yule mtu binafsi? Pili, kuna kitu tunaita B, tunaita BOT. Tunaita build, operate and transfer. Yaani unajenga, una operate alafu unahamishia kwa serikali. Lakini vile vile kuna ile ya nini tunaita boot ina double O's. Hicho unajenga, una operate na kumiliki alafu unaihamisha serikalini. Sasa hayo ndio watu wake wanazunguka, ndio angekuwa anaeleza wananchi kwamba tumechukua mfumo huu kwa sababu una faida hizi, una hasara hizi, lakini tukaona faida ni nzito kuliko hasara. Lakini wao wanakuja tu, wao sijui Chadema anafanya sema, mnamuongeza sifa kwa Chadema. Chadema alikuwa amekufa bwana, lakini sasa wamemfufua wao. Ndio amemfufua kwa sababu anazungumza Chadema kila mahala, anachukua kila Wasira. Nashukuru tu kidogo amebadilika kidogo, nani katibu wangu wa katibu mkuu akasema atataka kusikiliza maoni ya wananchi. Nami ninachosema asikilize maoni ya wananchi. Wananchi sio kwamba hawana akili. Mtu akufika akusoma sio kwamba hana akili anazo. Kinachotakiwa sasa hivi ile mifumo ndio wampelekee rais kwamba mfumo huu kama nilivyotaja, mfumo wa kushirikiana na serikali uwekezaji, mfumo wa kujenga na kufanya nini, kwa sababu sijui kama nimeeleweka. Kwa nini wao waliuchagua ule mfumo wanaoweka sasa hivi maka huko mahala popote? Ndio hicho wananchi wanataka kujua, hawapingi uwekezaji. Unasikia baba, hawapingi uwekezaji, wanataka kujua huo mfumo mliochukua ndio bora kuliko mfumo mwingine. Na hiyo mifumo iko wazi, wao wangekuja. Sisi mama tumechukua hili, au wananchi ndio angetoa maelezo kwamba sisi tumechukua mfumo huu kwa sababu unafaa kuliko huu. Faida zake ni hizi, lakini faida zake ni kubwa kuliko hasara. Lakini wao wanakwenda huko sijui na amefanya. Hapana, hatusaidii nchi. Lete hiyo mifumo iliyopo ili nini watu wajue kwa nini wenzetu wamefikia hapo, faida yake ni nini, hasara yake ni nini. Sasa hivi wanaendeza inakuwa kubwa. Sasa hivi unajua wengine mnatuita hata kwenye TV tunajulikana kwa sababu ya kuleta mifumo mibovu. Kwa sababu gani? Mifumo ipo kama minne hivi. Kuna kushirikiana na serikali, kuna kujenga mtu anafanya hivyo mwenyewe, kuna kujenga cooperate alafu baadaye unaipa serikali. Sasa hayo ni mambo ambayo wananchi wengi wanapenda, sio kuwekeza. Kuwekeza, mbona mimi mwenyewe nahangaika na uwekezaji hapa?
Nahangaika na uwekezaji, lakini watu wanaleta, wanagonganisha na serikali, wanagonganisha na rais, wanagonganisha na nini. Yeye rais anapokea kwamba watu wangu wamenishauri, sio kwamba ameagiza, alafu hawajengi hoja, wanamkimbilia mama akasema hiki, mama wanamdanganya kwa sababu yeye amewaweka pale msaidie kujibu. Sasa inaonekana mama ndiye kafanya hiki, wakati wao ndio wamesema mama, mfumo mzuri ndio huu. Sasa mama ameupokea kule, kitu ambacho angefanya wao unautetea na wao kwa wananchi. Kama mfumo unakuwa na matatizo, wanakwenda kwa mama kusema kwamba wananchi wanaona kiko hivi, mfumo uko hii, utaleta hiki na hiki. Sasa wao wasijiweke kwamba wanajua labda kwa sababu umefika darasani. Mheshimiwa, kama unavyosema, mtu kufika darasani unaweza kuwa msomi lakini sio mtaalamu. Nafikiri umeona kwa nini watu wakimbia rufaa kwenda kutibiwa Ikonda. Rufaa kuna madaktari wakubwa, wasomi wakubwa, lakini mtu anamtoa mgonjwa anampeleka Ikonda. Kwa nini? Kwa sababu usomi sio kwamba wewe una hekima, una maarifa kuliko wengine. Wale walioko kule, ndio maana tujifunze kwamba hata nchi za wenzetu wanashirikiana. Naweza kuwa ni msomi, mimi ni msomi, lakini kuna yale wanayajua wale ambao kusoma, unashangaa. Kwa sababu unakaribia na kuzungumza nao. Sasa wananchi ninyi nafikiri muwasaidie kuelimisha wananchi kwamba wananchi wanalalamika sio uwekezaji, wanalalamika mfumo wa uwekezaji.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.